Viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo mjini Mombasa wamejitokeza na kukashifu vikali maandamano ya hapo jana iliyopelekea kuchomwa kwa nyumba za ibada ikiwemo msikiti na kanisa eneo la Kibra, kaunti ya Nairobi. Viongozi hao wamesema kuwa hali hiyo inaweza kuchochea uhasama wa kidini. Aidha, viongozi hao wa kidini wanasema kuna haja ya wanasiasa kujizuia kueneza chuki.
Tusisikilize politicians tukafanya mambo ambayo kwamba yatahujumu nchi yetu, yatahujumu mali yetu, mbali ile fia iliyoko.
Watu wanakosa kwenda masokoni kwa ajili ya taharuki ya jambo la amani. Watu jana walikosa kuswali swala ya tarawih, swala ya usiku, wengine walikosa kufuturu sehemu za Kibera kutokana na ile picha ambayo kwamba tumeweza kuiona eneo la Kibera.
Watu wamekufa kweli. Uchumi unaweza kuregeshwa mahali tunautaka uwe? Je, mioyo hiyo itaregeshwa? Tunaomba musitisi maandamano haya na musikie kilio cha Waislamu, musikie kilio cha Wakristo, musikie tunahitaji amani katika nchi hii.
We demand as the citizens of this nation that you find a solution to the current problem. Because the trend that now this political contestation is taking is a dangerous one.
Lazima muheshimu dini zote. Hauwezi kuchoma kanisa na misikiti in the name of demanding for your rights. So we are calling for leadership. We are calling all the leaders in this country. This is a time that we need to see leadership.